Unamwambia Bwana unaweza. Haleluya. Yesu, Yesu. Unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza, unaweza, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza. Nataka nikusikie. Unaweza.
Unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza, unaweza.
Yelele.
Tuliona siku ya Jumatano kuhusu ndoto ambazo zinahusiana na kuona nyoka ama kuumwa na nyoka. Na tulisema yako mambo kadhaa yanayohusu nyoka kwa ujumla wake, ya kwamba katika Mhubiri sura ya 10 na mstari wa 8 Biblia inasema ya kwamba anayevunja boma, anayebomoa boma, nyoka atamuuma. Na tukasema ya kwamba tafsiri ya kwanza, ukiumwa na nyoka katika ndoto ni kwamba umekosa ulinzi, kwa sababu kazi ya boma ni kulinda. Kwa hivyo boma likianguka, likibomolewa, maana yake umekosa ulinzi. Kwa hiyo ni tafsiri ya kwamba hauna ulinzi katika maisha yako ikiwa nyoka atakuuma katika ndoto. Lakini tuliona katika Zaburi ya 58 na mstari ule wa 4 ya kwamba nyoka ana sumu, na ukiumwa na nyoka maana yake katika maisha yako imemiminwa sumu, roho inayoleta mauti ama roho inayoleta kifo ama roho inayoleta mafarakano. Huo ndio ujumbe ya kwamba kuna sumu. Kuna watu waliojikusanya na wasingependa kukuona, wangeleta kifo ama wataleta kifo cha biashara, kifo cha ndoa, mahusiano, kwa sababu nyoka hutema ama huachilia sumu. Lakini tukaona ya kwamba ikiwa utaumwa na nyoka ni kiashiria ya kwamba kuna laana katika maisha. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 14 na wa 15. Ni dalili ya laana, ni dalili ya mikosi, ni dalili ya kwamba yale ambayo ulitegemea yawe ya baraka, hutaziona hizo baraka, zimeondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona pia ya kwamba ni dalili ya kutolewa mahali ulipo, ya kufukuzwa mahali ulipo, kwa kuwa wakati nyoka anamdanganya Eva, Biblia inasema alifukuzwa kutoka Eden. Kwa hivyo ukiumwa na nyoka, jua ya kwamba kama ni ofisini, lazima muulize Mungu, inawezekana hiyo kazi utaikosa. Kama ni mahala ambako umeweka biashara, inawezekana wapo watu wanasema hapa atahama. Lakini sio tu kwamba utafukuzwa kutoka mahala ambako ni pa neema, lakini hautaruhusiwa tena kurudi. Kwa kuwa Biblia inasema Mungu aliweka malaika wailinde njia inayouendea mti uzima. Haleluya.
Lakini tulisoma pia Wakorinto wa pili sura ya 11 na mstari wa 3. Tukaona ya kwamba kumbe nyoka kazi yake ni kuweka udanganyifu, roho ya uongo, roho ya udanganyifu, roho ya hila ndani ya mtu. Kwa hivyo ukiumwa na nyoka ujue katika ulimwengu wa roho shetani anaweka roho ya hila, roho ya udanganyifu. Kwa hivyo mtu unaweza ukamwona yuko hivyo, lakini kumbe amewekewa hiyo roho na hajui ya kwamba aliota ndoto hiyo miaka 5 iliyopita, wakati ana miaka 8, wakati ana miaka 12, na sasa ana miaka 40, na hatajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tuliona sio tu kuumwa na nyoka, lakini umeumwa na nyoka wapi? Kwa hivyo kwa ujumla hayo mambo matano yanatupa kuelewa unapoumwa na nyoka ufikirie nini, kitu gani kitatokea katika ulimwengu wa damu na nyama. Lakini pia kuna maana kadha wa kadha na hatuwezi kumaliza kuzieleza. Lakini kwa mfano kama nyoka amekuuma katika mkono, maana yake kila utakachokifanya hakitafanikiwa. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba zitabarikiwa kazi za mikono yako. Maana yake nyoka ameweka sumu kwenye mikono yako, ameua kazi za mikono yako. Biblia inasema katika Kumbukumbu ya Torati 28:8, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako na katika ghala zako, na kila kitu ambacho mikono yako itapata kukifanya kitabarikiwa. Kwa hivyo ukiumwa na nyoka katika mkono, ujue ya kwamba kile unachoweka mikono yako kukifanya hautaona kikikua. Haleluya. Lakini je, ukiumwa na nyoka kwenye nyayo za miguu yako, jitahidi usikose kila kipindi, maana haitawezekana kurudia kila kitu ambacho kimefundishwa kwenye kipindi kilichopita. Asubuhi ya leo Mungu ametupa muda tena, ninaomba tuangalie kwa haraka kuhusu ndoto ambazo unaota kuhusu elimu, ama unaota unazini, unafanya tendo la ndoa katika ndoto. Maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari tuendelee kutiririka na maandiko matakatifu? Amen. Amen. Kama nilivyosema, ndoto zinakuja kwa namna nyingi, na Roho Mtakatifu anatupa tu sehemu ya mambo ambayo ni makuu tuyaangalie. Na kama nilivyosema awali, uwe hata na daftari, usiseme tu ni ndoto, andika. Usije kusahau ya kwamba ndoto ni mlango wa kiroho ulioko ndani yako ambao Mungu anazungumza na wewe, lakini hata shetani anapitisha mawazo yake. Usije ukasahau hilo ukasema ni ndoto tu. No. Kuna mambo mengi ambayo tunasema ni mahitaji, tunakuja kuombewa hapa, lakini vyanzo vilipita katika ndoto. Na kama hatutaweza kwenda kwenye yale yaliyotokea katika ndoto, bado utaendelea kushikiliwa. Lakini ukipata maana, ukipata ujumbe na nini cha kufanya kutokana na ndoto fulani, basi umepona. Haleluya. Biblia inasema Wakorinto wa kwanza sura ya 6, anza kusoma mstari wa 16.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, au hamjui ya kuwa
Au hamjui ya kuwa,
yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
haleluya, rudia, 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 soma vizuri.
Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
Ndio.
Maana asema, wale wawili watakuwa mwili mmoja.
Asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Endelea.
Lakini yeye aliyeungwa na Bwana
Lakini yeye aliyeungwa Bwana
ni roho moja naye.
ni roho moja naye.
Ikimbieni zinaa.
Ikimbieni zinaa.
Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa
Ndio, ni nje ya mwili wake. Yeye anayefanya uzinzi
hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Haleluya, haleluya. Sikia, ukiota ndoto unafanya tendo la ndoa, maana yake umeweka agano na huyo. Narudia, ukiota namna hiyo, maana yake umeweka agano katika ulimwengu wa roho na huyo uliyemuona. Kama unaota unafanya tendo la ndoa na jini, maana yake umeweka agano na jini ama na hilo pepo ama na hilo shetani, kwa kuwa Biblia inasema ukifanya hivyo umeungwa na umekuwa mwili mmoja naye. Ni agano. Ni nini? Ni agano. Ndio maana utakuta kuna mwanamke anaweza asibebe mimba, asichukue mimba kwa muda mrefu, kwa kuwa ana mume katika ulimwengu wa roho ambaye ni jini, na jini atakataa mwanamke huyu asizae na mwanaume mwingine, kwa kuwa amekwisha ungana naye kiagano. Kwa hivyo usione tu ni jambo la kawaida. No. Binti moja ananiambia niliota hivyo, lakini mwanaume mwenyewe simjui. Jini ama majini ni mtu asiyekuwa na mwili. Tabia ya majini na malaika wote, malaika ni roho, lakini ili atende kazi atachukua umbile linaloonekana. Kwa hivyo ukiona ya kwamba mtu huyo humfahamu, basi ujue huyo ni jini. Maana hakuna mtu ambaye anaweza akafanya uzinzi ama na uasherati na mtu ambaye asiyemjua. Kwa hivyo ikiwa haumjui, maana yake jini limechukua umbo la mwanamume ama umbo la mwanamke usiyemjua. Malaika anapotaka kufanya kazi anachukua umbo. Malaika ni roho. Hata kama ingekuwa ametumwa na Yesu Kristo kuja kwako, vile unavyomuona ni umbo alilochukua ili aje kwako aweze kuongea na wewe, uweze kumwona. Lakini malaika huyo huyo anaweza kwenda kwa mtu mwingine na akawa tofauti na alivyokutokea. Kwa hivyo usisahau ya kwamba ndoto kama hiyo umeweka agano ya ndoa. Biblia inasema Mungu huwaunganisha watu wawili, wanakuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Na katika ndoto ukiota hivyo, ujue umeweka agano la kuwa mke ama mume wa huyo uliyemwona katika ndoto. Lazima ndoa hii ama muunganiko huu uvunjwe katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Biblia inasema dhambi zote zinatendwa nje ya nini? Lakini zina ndani ya mwili wako. Kwa hivyo maana nyingine ni kwamba umechukua tabia, laana, mikosi, magonjwa ya yule ambaye umefanya tendo la ndoa naye katika ndoto. Kwa hivyo njia nyingine watu wanapata matatizo yanatokea katika mwili ni katika ndoto. Kuna watu wanapata magonjwa alafu anasema haya magonjwa nimeyapataje? Ndoto. Kuna mtu alikuwekea magonjwa katika mwili.
Fikiria ya kwamba mwanamume na mwanamke wanapokutana wanaumba kitu. Wanaumba nini? Kitu. Ni kama vile mbegu imewekwa kwenye ardhi na ardhi hiyo ikachipusha mche wa mahindi, mche wa mpapai, mche wa machungwa. Ndivyo ambavyo kuzimu inaweza ikafanya na ukajikuta mwili wako kuna uvimbe, mwili wako kuna kansa, mwili wako kuna magonjwa ya ajabu. Ninasema na mtu mmoja asubuhi ya leo, kama tunakwenda pamoja, nyosha mkono namna hii. Haleluya, haleluya. Ninasema na wewe kwa habari ya ndoto. Walawi 20, Biblia inasemaje? Naomba watu, kipaza sauti kingine kiko wapi? Watu wawili wasome. Naomba tusome kwa kwanza, alafu nitaelezea. Walawi 20:20.
Walawi.
Aliyesimama asome Walawi 20:20, lakini Maria nitaomba sasa usome Kutoka 22:16. Kwa hivi karibu Walawi 20:20.
Neno la Mungu linasema, tena mtu mume akilala na mke wa mjomba wake ameufunua utupu wa mjomba wake, watauchukua uovu wao, watakufa bila kuzaa mwana.
Biblia inasema ndio, ndio, ndio. Hebu achia tu hapo. Kwa hivi kuna ndoto ukiota inategemea umemwona nani katika ndoto, umefungwa uzao. Biblia inasema mtu huyu atakufa bila, asijasikia ukieko what I'm saying. Biblia inasema mtu huyu atakufa bila
Kuzaa.
Kwa hivi unaweza ukaona mtu hapati mimba, oh, mara mirija imefungwa, oh, sijui tufungue nini, unahangaika, unaenda kwa waganga wa kienyeji, lakini kumbe ni ndoto tu. Kwa hivi nani uliyemuona? Kama ni mtu ambaye yuko ndani ya ukoo, ndani ya nini? Ya ukoo. Biblia inasema mjomba, shangazi, binamu. Mnajua hata kuna ndoa, kuna makabila wanasema sijui binamu kwa binamu wanaweza kuoana, ni hivyo eh? Haleluya. Mnajua kwa nini Herode alimkamata Yohana Mbatizaji akamweka gerezani? Ilikuwa ni kwamba Herode alioa mke wa ndugu yake. Yohana Mbatizaji akamwambia, umefanya kosa mbele za Bwana, hiyo ndoa sio halali. Katika Mathayo sura ya 14. Na Herode akamfunga Yohana Mbatizaji, na kisha baadaye Yohana Mbatizaji alitolewa gerezani akakatwa kichwa kwa sababu ya wivu wa Herodia. Maana Yohana Mbatizaji alimwambia Herode, usimuoe Herodia. Herodia akawa na huzuni na uchungu juu ya Yohana, ananikataza nisiolewe na mfalme. Lakini ni dhambi, ndiyo iliyoandikwa katika Walawi. Bwana Yesu asifiwe. Na hata Yesu aliposema mtu asimwache mkewe ama mtu asimwache mumewe isipokuwa kwa uasherati, watu wanadhani ni uasherati wa kawaida. No, ni hivi: ikiwa unaoa a close relative, binamu, sijui shangazi, katika ukoo, ikijulikana ninyi ni ndugu, Hicho ndicho kibali ambacho Yesu alitoa. Haleluya. Ya kwamba hawa hawapaswi kuishi kama mume na mke, kwa kuwa ni kinyume na neno la Mungu kama ilivyosema, na adhabu ikatolewa, mtu huyu ama watu hawa wafe bila kuzaa. Haleluya. Kwa hivi hata kama umefungishwa ndoa takatifu katika madhabahu kama hii, lakini nikijua ni binamu na binamu, naivunja hiyo ndoa na nawaruhusu waoe ama kuolewa. Nikijua ni shangazi na shangazi, hata kama ni mimi mwenyewe nimefungisha, baada ya mwaka mmoja nikajua mlinidanganya, naivunja hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Yohana Mbatizaji alivyomwambia Herode, ndugu hawawani. Ilikuwa hivyo wakati mwanadamu anaanza kuzaa. Adamu anazaa na Eva, na kisha wanaendelea kuzaliana. Waliruhusiwa wakati huo ili kuijaza dunia, lakini sheria ya Mungu huwa inabadilika, ameiweka inabadilika kutokana na nyakati.
Tunamwambia Bwana unaweza. Haleluya. Yesu, Yesu. Unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza, unaweza, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza. Nataka nikusikie. Unaweza.
Unaweza Yesu, unaweza Yesu,
Yelele.